Furaha na shangwe la mashabiki kwenye Misungwi Cup katika uwanja wa Ludete Sekondari halikuwa tu na burudani ya soka pekee, bali pia ilikuwa ni sehemu ya fursa kwa wajasiriamali wadogo ambao walijitokeza kuweza kuuza bidhaa zao wakati mashabiki wakishuhudia mtanange wa kukata na shoka katika uwanja huo kwenye ule mchezo hatua ya robo fainali. Katika hali iliyowashangaza wengi kwelikweli, mashabiki na wapenzi wa soka waliofika uwanjani hapo, diwani wa kata ya Ludete na waandaaji wa mashindano hayo Jumanne Misungwi waliamua kuingia upande wa wajasiriamali na kununua bidhaa na kisha kuwagaia bure wananchi waliokuwepo uwanjani hapo. Tupate taarifa kamili kutoka huko Misungwi jijini Mwanza.
Jumanne Misungwi amesema hatua hiyo inalenga kuunga mkono juhudi za wajasiriamali wadogo na kuchochea ukuaji wa uchumi wao, akiamini michezo inapaswa kwenda sambamba na fursa za kiuchumi kwa wananchi.
Mimi bado niko natembea na falsafa ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ya kutoa tabasamu kwa wananchi, lakini kwenye michezo yetu kama tulivyosema kwamba tunakuza uchumi wa wakina mama wajasiriamali, wakina baba wajasiriamali. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambazo natoa tabasamu hadi kwa wajasiriamali, hadi kwa watoto wajasiriamali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanivutia, na pale napoona wananchi wangu, wananchi wa kata ya Ludete wanakuwa na furaha.
Wajasiriamali waliopata fursa hiyo hawakuficha furaha yao, wakieleza kuwa kitendo hicho ni cha kiungwana na kinawapa hamasa ya kuendeleza shughuli zao.
Mimi ni mjasiriamali nauza zabibu. Nilikuwa na biashara yangu kama 55,000. Mheshimiwa ameweza kunichukulia zote na kuwapa wananchi wake wote, kila mmoja ameweza kufurahia, pia na mimi nikiwemo. Namshukuru mheshimiwa, aendelee kuwa na moyo huo huo.
Nilikuwa na bidhaa ya karanga ya thamani shilingi 42,000, nimeuza yote ikaisha, na nilikuwa na mahindi ya shilingi 20,000, nimeuza yote yameisha.
Yaani ametuinua kipato chetu. Yaani kwa hizi siku mbili nimeota biashara yangu. Namshukuru sana, Mungu amjalie. Maana hata mahitaji yangu nyumbani nafanikiwa na wanangu.
Nao baadhi ya wananchi waliopokea bidhaa hizo wameeleza kuwa ni jambo ambalo si la kawaida kulishuhudia, wakisema kuwa hatua hiyo inaongeza hamasa kwa wajasiriamali na kuvutia zaidi shughuli za kibiashara ndani ya mashindano.
Wajasiriamali wengi walikuwa wanakimbilia kausha damu kwenye mikopo ambayo haina urafiki, mikopo nyanyasa, watu walikuwa wananyang'anywa vitu vyao ndani. Lakini leo hii Misungwi anakupa msaada ambao hauna masharti aina yoyote na wala usumbuliwi kwa namna yoyote ile. Kwa kweli, kwa kipato Mwenyezi Mungu alichomjalia yeye kama yeye na akaamua wasaidie binadamu wenzie, Mungu amzidishie.
Tangia nianze kufanya biashara sijawahi kuuza kwa wakati mmoja, lakini kwa hii fursa mheshimiwa ametusaidia sana. Achukua mzigo wote, tunarudi nyumbani tukiwa tuna furaha.
Misungwi Cup ikiendelea kupamba moto ndani ya uwanja na nje ya uwanja, mashindano hayo yanaonekana pia kuwa jukwaa la kuibua fursa, kuunganisha jamii na kuinua shughuli za kiuchumi za wananchi.
Muda mwingi napenda sana kukaa nao na muda mwingi napenda kupata story. Muda mwingi unapokaa kwa wananchi ndio unajua hata changamoto za wananchi, japo unakuwa sio mkutano, lakini unapokaa nao unajua changamoto wananchi wanahitaji nini, unasikia angalau hata maoni yao kwa wawili watatu.
Mara nyingi mashindano yanakuwa ni mabovu, ulinzi na waamuzi, lakini waamuzi tumeona ni wazuri, wanasimama vyema, tunawafuatilia na lazima kabla ya kuingia uwanjani tunakuwa nao sehemu husika, wahakikishe kwamba ligi yetu inakuwa bora Misungwi Cup.
Kwa sababu sasa hivi dirisha la usajili ndio bado linaendelea. Kupitia mashindano ya Mr. Misungwi Cup yataweza kuhakikisha kwamba yanaibua vipaji vingi na kuonekana vijana kwenda kushiriki katika mashindano ambayo ya katika system ya TFF.
Tayari timu nne zimefuzu kuingia nusu fainali. Hii ni baada ya kufanyika mtanange dhidi ya Roman Catholic FC na Afya City FC kwa mtoano ngazi ya robo fainali.
Tumeshinda, mechi ilikuwa ni ngumu sana, na mechi inapokuwa una qualify kwenda hatua nyingine inabadilika. Inakuwa ni mechi ya kutachi sana. Inabidi tusajili vya kutosha ili tuendeleze chachu ya haya mashindano.
Timu yangu tumeingia vizuri, tumecheza vizuri, lakini kwenye mashindano lazima apatikane mshindi. Nimekubali, nimepokea matokeo ya kushindwa. Nilijipanga vizuri, lakini mwenzangu ametumia nafasi chache za kuweza kumpa matokeo.
Nikiripoti kutoka mamlaka ya mji mdogo Katoro mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.